Karibu tena ERS Electronic Repair Shop. Baada ya kuona hatua ya kwanza kusajili duka ndani ya ERS, sasa nataka nikuonesha hatua ya pili, nini ufanye baada ya kusajili duka lako. Ukicheki kwenye toolbar yetu huku kuna kitu kinaitwa roles hapa. Sasa kwa sababu kwenye duka lako unaweza kuwa na watu ambao wanakusaidia kazi, inabidi uongeze roles kwenye duka lako. Roles ni majukumu, nani afanye kitu gani na nani afanye kitu gani. Sasa utaenda kuongeza new roles hapa, utaingiza new roles, labda hapa ni mapokezi, hapa labda ni mtu wa mapokezi, andika na atafanya nini, labda atapokea wateja na kusajili wateja. Huu ni mfano kwamba atapokea wateja na kusajili wateja. Sasa huyu mtu wako mapokezi atafanya nini na kufanya nini kwenye duka lako? Je, utamruhusu aweze ku create accessory ndani ya duka? Maanake kama utamruhusu create accessory ndani ya duka unaweka tiki, kama sivyo maanake haupaswi kuwa na tiki. Lakini kwa mfano kwenye ER shop ambao nimetengeneza kama ni mfano, mimi mtu wa mapokezi, kitu ambacho namruhusu kufanya, nitamruhusu ku accessory list, accessory view. Alafu kwenye device nitamruhusu, kwa sababu yeye ndo mtu wa mbele, atapokea device, ata edit device, ata list device, ata view device, lakini siwezi kumruhusu kudelete. Kudelete nitakuwa kazi yangu mimi admin. Alafu kwenye service nitamruhusu a create service, a edit service, a list service, a view service. Alafu kwenye purchase siwezi simpi chochote kwenye purchase, kwa sababu wewe unaponunua vitu kwenye duka lako ni kazi yako wewe kupurchase, si ndivyo eh? Kwa hapa kwenye purchase mimi simpi kitu chochote, lakini kwenye expense nampa uwezo wa ku create expense, kwamba matumizi yake, amenunua maji, amenunua chakula, ana add expense kwenye duka. Kwa nampa uwezo wa ku create expense. Alafu kwenye expense type hapa pia siwezi kumpa chochote, kwa sababu ku create aina za expense ambazo umeruhusu ndani ya duka ni kazi yako wewe mmiliki au admin ya duka. Kwa hapa pia simpi permission yoyote. Lakini kwenye customer nampa create customer, edit customer, list customer, view customer. Simpi uwezo wa kudelete customer. Kwenye shop hapa, kwa sababu mfumo wetu pia una uwezo wa kumanage duka zaidi ya moja, kwamba wewe ambaye una duka zaidi ya moja unaweza kaweka maduka yako mawili matatu na kuendelea. Kwa hiyo kwenye shop pia hapa mtu ambaye anafanya kazi kwako mimi simpi permission ya ku create shop. Lakini kwenye payment pia simpi permission yoyote, kwa sababu wajibu wa kulipa ni wangu mimi. Yeye hata akilipa niambie mimi bwana nimelipa. Alafu kwenye ripoti hapa kwamba kuna ripoti. Sasa nitegemea na wewe. Je, mtu wako wa mbele frontline receptionist huyo wa mapokezi ata create ripoti au la? Kwa mfano mimi simpi. Lakini kwenye role kama kitu ambacho nakifanya hapa hapaswi kufanya kitu kama ambacho anafanya. Kwenye quad user pia hapaswi kufanya, kwa sababu wewe ni mwajiriwa, wewe ndo utaadd user. Dashboard mimi sioni kama kuna sababu ya msingi ya awe naona dashboard. Kwa baada hapo, kulingana na permission nilizompa, una create roles hapo. Umeona? Ume create tayari roles. Kwa huyo anaweza akafanya hivyo kwamba mtu wa mapokezi sasa, mapokezi atapokea wateja na kusajili wateja. Ukiview hapa utaona mtu wa mapokezi role yake ni hii hapa kama tulivyoona. Kwa vitu ambavyo vimewekewa tiki hapa ndo vitu ambavyo yeye anaweza kuvifanya akiwa ndani ya ofisi. Vitu hivyo tu. Umeona? Vitu hivyo tu ndo anaweza akavifanya hivyo peke yake. Kwa kwenye video ijayo nitakuonesha jinsi gani sasa unaweza ka user kulingana na roles ambayo umeitengeneza. Roles unaweza kaitengeneza nyingi kadri uwezavyo. Kwa mfano umetengeneza, umeweka mapokezi, lakini hapo ndani una fundi, unaweza kaandika technician, majukumu ya technician ni yapi, ni haya, ni haya, ni haya. Kama una mtu mwingine ambaye labda yeye kazi yake ni kuuza tu peke yake, utatengeneza kwamba huyu ni sales, kazi yake ni kuuza hivi. Kwa utampa majukumu yake, utampa permission zake kulingana na kazi ambayo anaifanya ndani ya duka. Nasema asante sana kwa kunisikiliza, endelea kufuatilia ERS. Ni mfumo mzuri ambao utarishia kazi, utatuwekea hesabu zetu pamoja, kila kitu kitakuwa sawa.
Chao, tuonane wakati mwingine.